E bana, kisasi kimelipwa. Alkisas hako. Eh?
Yeah, kabisa.
Ulicheki mbungi jana?
Of course nilikuwa Benjamin Mkapa na mimi. Yeah.
Watu wanasema hawa Ihefu mbona huwa wanatoaga macho wanakutana na Yanga tu.
Wana mechi mbili wameshinda za nyuma, wamempiga Mtibwa, wamempiga KMC kabla hawajakutana na Yanga.
Na yes, na tangu the last time walimfunga Yanga walisitisha ile unbeaten ya mechi 49.
Ndio, kama gari likawa limewaka.
Wamecheza mechi 5, wamefungwa 2, wameshinda 3.
Ndio.
Yes, so ni kama kwanza pale ni mechi ambayo imewapa boost, imewapa morali Ihefu kufanya vizuri. Na tumeshazungumza mara nyingi kwamba ni timu ambayo ukiangalia nafasi ambayo wanashika na kikosi ambacho wako nacho ni vitu vile tofauti. They have quality kwenye timu yao. Lakini pengine sometimes somewhere tu matokeo hayaendei sawa sawa. Na kwenye mechi ya jana kwangu mechi imekuwa ngumu zaidi, si kwa sababu ya Ihefu kwenye namna ambavyo wamecheza, lakini zaidi ni kwa sababu Yanga wenyewe vile ambavyo wamecheza. Yaani Yanga ndio wamefanya mechi imekuwa ngumu zaidi kwa sababu yes, kwa sababu kwenye kipindi cha kwanza Yanga wamefika mara nyingi sana kwenye lango la Ihefu, lakini maamuzi sahihi yalikuwa yanakosekana.
Ah ah. Kivipi?
Yes, sometimes mtu anapiga pasi lakini pasi inakuwa ni ya mkaa, au mtu anafanya movement lakini hapasiwi, au mtu yuko amepata 1v1 na goalkeeper, technique anayotumia kumalizia nafasi inakuwa sio technique sahihi. Unaweza kuchukua mfano nafasi ambayo alipata Tuisila Kisinda, zile ni moment ambazo Clatous Chama mtamtaka ubaya, yaani lazima mumwagie maua.
Ah ah.
Yes, nafasi ambayo amepata Kisinda, zile ndo moment ambazo Clatous Chama mtamwagia maua.
Ndio, ndio.
Yes, kwa sababu Chama pale hapigi.
Pale anafanya nini?
Kama anapiga anakupa godoro unalala na anakuwekea na neti.
Ah ah.
Ukiwa umelala anaangalia goalkeeper yuko wapi, anapasa nyavu zikiwa tupu.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa ndugu yangu Tuisila Kisinda akang'ata meno.
Nini shida?
Shida Tuisila bana.
Yaani Mauli uliuliza nini shida kwa labda kwa kile ulichoandika jana.
Kwa kile ambacho
Uliandika jana.
manake niliona maoni.
Ya maandiko yako.
Tuisila Kisinda ni yule wa jana, juzi na leo na kila siku. Yes. Yaani ni mchezaji ambaye amebarikiwa kasi. Lakini zao lake la mwisho always huwa ni la hovyo. Hana end product nzuri.
Ana kasi lakini kunapo
Ana kasi, end product ya kwake haiko sawa sawa.
na siku zote watu wanasema kwenye kumaliza ndo kuzuri zaidi kuliko huku unakoanza.
Yes. Ndo kwenye moment kubwa zaidi ya mchezo, kwa maana ama unasaidia bao au mwenyewe unafunga bao.
Watu ndo wanakusubiria.
Lakini so far Tuisila Kisinda na goli moja sawa na Shomari Kibwana na Juma Shabani. Yes, kafunga goli moja.
Ndio.
Ambalo ni sawa na Shomari Kibwana na Juma Shabani. Kwa hiyo hata ukisema Tuisila Kisinda ni defensive winger, yani winga mkabaji, utakuwa hujakosea.
Bwana kijana huyu.
Winga
Defensive winger ni winga mkabaji.
utakuwa hujakosea.
Utakuwa hujakosea.
Kwa hiyo Nabi anamweka pale uwanjani, anampanga kwenye kikosi chake akiwa na anataka nini? Anategemea nini?
Si ndio amekwambia winga mkabaji au hujamuelewa?
Ndio Nabi anachokihitaji kutoka kwa Tuisila Kisinda.
Nabi anachokihitaji hakitokei. Sawa, kwa sababu I don't know.
Kwa nini anaendelea kucheza?
Ni maswali ambayo mimi na wewe lazima tuendelee kujiuliza kwamba performance ile, alafu week in week out bado anapewa jezi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza.
Wako watu wanasema kwamba kuna wachezaji wanalipwa pesa nyingi, kwa hiyo lazima wacheze.
Labda
Kuna watu wanasema hivyo?
lakini
Maestro, uliona mechi ile Young Africans na Ihefu?
Naam, Mauli. Kuna vitu fulani, kuna vitu fulani.
Sema nipata kufahamu kitu kutoka kwako kiungo mkongwe. Nimemsikia mwalimu Zuberi Katwila anasema wakati wa mapumziko walimwambia kijana ule Fikirini kwamba mtazame sana Mayele, muda mwingi anakuibia ibia, usituletee hatari. Hiyo ni mapumziko, maana ilikuwa bila bila. Na mwalimu anasisitiza kwamba alimkumbusha kijana.
No.
Kipindi cha pili kijana akafanya kosa. Maana inaonekana kama mwalimu alikuwa anaona, anashangaa kama nilimkumbusha afu akarudia kosa.
Lakini kumbuka upande pia wa pili.
Ili nisikize hili neno. Definition ya top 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 striker
Ikoje?
ni kama hivyo ulichokiona kwa hapo. Hiyo ni definition ya top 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 striker.
Strike.
Sio umepata picha. Narudia tena neno. Hii ni definition ya top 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 striker kwenye maamuzi kama yale.
Striker.
Unafanya makosa kidogo tu alafu unaadhibiwa kirahisi kabisa.
Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo vinishangaza sana na hii nitaifanyia kazi. Mwanangu ule mdogo yule mwenye 12 years of age akaamka ananiambia papa, hii timu ingine sema this team has got a lot of efforts. Kama hawako wasingekuwa stable, akanifanyia hivi, ingekuwa tatu. Si unaelewa?
Ehe. Huyo ni mwanao.
Huyu yule ana miaka 12. Kama wasingekuwa stable, wasingepambana, I think it's gonna be 3 or 4.
Ndio.
Alafu mwisho ananiambia nani na ananifanyia hivi. Anampenda sana Fiston Mayele, mwanangu wa pili.
Mayele.
Anampenda sana Fiston Mayele. I don't like the team but I love this guy. Basi sijamwambia hiyo, nimuuliza na timu, akasema no, no team. Mayele.
Timu anaweza kuta anapenda timu ya baba.
Sijui, siwezi kufahamu. Siwezi kufahamu. Hiyo ni la kwake mwenyewe.
Lakini anamkubali striker.
Anasema alafu akiangalia mechi zote za Young Africans ananiambia papa soon.
Anamkubali.
Alafu anafanya yani ile ishara ya Mayele, anaambia soon.
Na yeye anatetema.
Ananiambia
Yaani ndani ya nyumba yako kijana wako anatetema.
ndio nisema nitalifanyia sana kazi hii.
Aha.
Yani anasema
Ndani ya nyumba ya mnyama kijana anatetema. Twende sawa, tuiweke sawa hiyo.
anasema hivi.
Labda tusaidie kidogo kiungo mkongwe.
Kijana.
Tusaidie kidogo kiungo mkongwe.
Pauli anasema hivi, ananiambia yani mechi
Kwani mama naye, mama yuko wapi?
Ehe.
zote ambazo Yanga anacheza. Anasema baba soon, soon.
Eh? Wewe bwana wewe.
Alafu anacheka, naambia unafikiria nini?
Eh.
Anasema this guy. So ndo maana awali nikasema ni definition ya top top striker. Hata wale unajua ambao utegemee wanaweza kusema kumzungumza, watamzungumza Fiston.
Ndio.
Nakubaliana na wewe kiungo, nakubaliana na wewe, lakini si kwamba pia wachezaji wa timu nyingine hizi kwetu hapo kwenye ligi kuu Tanzania bara wakati mwingine wanakuwa hawako katika ubora huo, kwa sababu piga picha katika mpira wa jana, anakwenda anamuibia mpira golikipa, anakwenda anatafuta nafasi, anajiposition, ana tena anakutana tena na mpira na anapiga tena.
Fiston Mayele.
Yani mabeki, viungo wale wakabaji wako wapi?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Usidhani ni Fiston peke yake. Nchi ilikuwa ina watu, kwa mfano yule Samuel Mogera Golden Boy. Unajua kuna watu walikuwa wanakaa wanampania. Na those days walikuwa defender, si wa kitoto, unajua defender kweli. Ukutana kwa mfano wale Yanga walikuwa wanaita ukuta wa Berlin, nakumbuka? Wewe ukisikia hilo neno ukuta wa Berlin, Yanga walikuwa na ukuta wa Berlin ya Yusuf Ismail Bana, Mungu amrehemu alipo, Othman Juma Chama, Mungu amrehemu aliko, Ahmed Yamasha, Mungu yupo hai yeye, Alan Shomari yuko pale ni kipofu sasa hivi, Marehemu Juma General Juma Mkambi kwenye holding, ukuta wa Berlin.
Yeah.
Lakini mchezaji wa aina ya Golden Boy Samuel Mogera, watu muda wote wanakuwa hawako na amani. Sijui umeelewa? So the striker katika era hii ambayo uko nayo, una striker kama yule ana goli 16 if I'm not mistaken katika ligi kutoka ligi man. Is it 16, 15,
15?
15.
15 kafikishana.
15? Sijui umeelewa? Lazima umheshimu. Season iliyopita ni second top scorer. Sijui umeelewa? Saizi mpaka sasa nusu ya ligi inakwenda inavuka nusu ya ligi. Anaweza akafikisha
Na msimu uliopita alisimama kwenye hizo
16.
16.
16 bado moja.
This umeona sijui unanielewa?
Msimu wote uliopita
Msimu uliopita akamaliza 16.
Yeah.
Bwana.
Ehe.
bado goli moja
Bado moja.
Kwa hiyo msimu huu inaonekana anaweza akayapita.
Anakwenda juu.
anapita.
Sijui unanielewa pia. Angalia mchezaji wa namna hii, mpe heshima yake. Ujue kwamba ni striker wa aina gani. So defenders wengi
Na wakati nakuja Tanzania, sio Mkongo. Na wakati nakuja Tanzania season ile alifunga goli 12 kwenye ligi ya Kongo.
kwenye ligi ya Kongo.
Linafoot. Yes.
Sasa niulize swali.
Ah, huyo kumuogopa.
Alikuwa ni mfungaji wa pili kwa sababu wa
Kwa hiyo
Yes.
kwanza alikuwa yule ambaye ametua Simba. Ndio alikuwa anaongoza kwa magoli.
Yeah, second top scorer.
Sasa nikwambie kwa nini umeuliza swali kwamba hivi defenders wanafanya nini?
Naam.
Ni hofu wakati mwingine. Una striker wa namna hiyo kwamba wakati wowote yani huyu kuna kitu atafanya. Sasa wewe jiulize, wewe mtoto wangu mimi ananiambia Soon, anytime you'll see this. Umeelewa? Ni mdogo, sio mbaji mpira, ndo kwanza anakuwa, anaanza kujua vile, lakini anaanza kumzungumzia hivyo. Hizo striker. Jiulize hao watu ambao wanakabana naye. Kwanza ni pressure. Defenders wengi hawapendi striker anayekimbia kimbia. Hussein anakimbia sana. Sehemu moja kai anahangaika. Fiston kumradhi, napenda sijui hii jina la kujaji. Fiston Kalala yeye hakai katika eneo moja. Kwa hiyo maeneo yote yupo, eneo la ushambuliaji running zake ni kubwa. Kwa hiyo unaweza kuona anapata na attention kubwa sana among defenders ambao wako na ngapi. Lakini upande wa pili, football ni mchezo wa makosa. Wako watu ambao wana uwezo kucapitalize through makosa yako wakakufunga.
Ndio.
The one of them ni Fiston Mayele. Sio, umeelewa?
Nimekuelewa.
Yes.
Wilson, wakati Mayele anaiba ule mpira kwa golikipa, beki wa pembeni ambaye alikuwa anamuona Mayele nyuma alimuomba mpira golikipa, akasema tuanza hapa. Yaani yeye unajua alikuwa anamtazama golikipa afu anamtazama Mayele yuko nyuma ya golikipa. Kwa hiyo akawa anamuomba mpira ule golikipa aanze nao yeye, kwa sababu kipa kadunda kadunda akakamata. Ndo akaenda kuutema chini. Yule beki anamwambia nianzie hapa. Golikipa anamwambia subiri. Alafu anatupa chini, Mayele anatoka nyuma anaiba, wanatafuta bao wanafanikiwa. Kwa nini? Yani kama vile alikuwa na uzembe wa ziada kama beki wake, kwa sababu katika njia ya kumkumbusha ni kumwambia anza hapa. Yani usiweke huo mpira chini, anza hapa tuondoke.
Ya, na hata ulimuona kocha wake Zuberi Katwila kwenye benchi pale alikuwa amekasirika.
Ha?
Unaelewa? Yes, Zuberi alikasirika kwa sababu ni kosa ambalo golikipa angeweza kuliepuka. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku anafanya mistake na Yanga wakaweza kucapitalize, wakafunga bao pekee ambalo limewapa alama 3 hiyo jana. Lakini